Anaitwa Aitana Bonmati Conca. Alizaliwa tarehe 18 mwezi Januari mwaka 1998 katika mji wa Vilanova pale Catalunya nchini Hispania. Alikulia katika familia ambayo ni wameelimika. Wazazi wake wote wawili walikuwa ni walimu wa lugha ya fasihi ya Catalunya, na maisha ya utotoni yalikuwa ni ya kinidhamu sana. Alifunzwa upendo, nidhamu na kujifunza, lakini pamoja na hayo moyo wake ulivutiwa zaidi na mchezo wa mpira wa miguu. Safari yake ya soka ilianza akiwa na miaka 7 tu, akicheza kwenye vilabu vidogo vya mtaa kama vile Libes na baadaye Cuberas. Baada ya kufika umri wa miaka 13, aliungana na akademi ya vijana Barcelona maarufu kama La Masia. Huko alijifunza nidhamu ya mpira wa miguu, na ingawa changamoto kubwa ilikuwa ni kusafiri mbali kila siku kwenda mazoezini, hakukata tamaa na wazazi wake walimsaidia. Mwaka 2014 alianza kuichezea Barcelona B na kufikia mwaka 2016 akapandishwa kwenye kikosi cha kwanza cha FC Barcelona kwa upande wa wanawake, na tangu siku hiyo jina la Aitana likaanza kujengwa kwa hatua kubwa hadi leo kuwa miongoni mwa nyota wakubwa duniani. Katika safari yake akiwa na Barcelona, Aitana amecheza zaidi ya mechi 310 na kufunga zaidi ya magoli 110. Na katika ligi ya Hispania amecheza mechi zaidi ya 204 akifunga magoli 72. Ana sifa kuwa kiungo wa kati mwenye akili ya mchezo na mwenye macho ya kuona nafasi, lakini pia ana pasi za uhakika na mara nyingi amekuwa akifunga magoli muhimu kwenye mechi kubwa. Kwa upande wa klabu yake ameshinda mataji mengi sana. Ameshinda mataji 6 ya ligi kuu ya Hispania, lakini ameshinda UEFA Women's Champions League mara 3, mara 7 ameshinda kombe la Malkia, Copa de la Reina, lakini mara 5 ameshinda Super Copa de Espana, pamoja na mataji mengine ya kikanda kama Copa Catalunya ambayo ameyashinda akiwa na Barcelona mara 4. Akiwa na timu ya taifa, Aitana alivaa jezi ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 ambapo hadi sasa anacheza katika timu hiyo. Amecheza zaidi ya mechi 84 na kufunga takriban magoli 31 akiwa na Hispania. Kilele cha mafanikio yake kuanzia mwaka 2023 wakati ambapo alipoisaidia Hispania kushinda kombe la dunia la wanawake FIFA Women's World Cup kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo. Na katika mashindano hayo Aitana siku hiyo alicheza vyema na kupewa tuzo ya Golden Ball kama mchezaji bora zaidi wa mashindano. Ameendelea pia kuisaidia Hispania kushinda mashindano mengine mengi ikiwemo UEFA Nations League msimu wa mwaka 2023-24, lakini pia kufika fainali ya Euro mwaka huu 2025. Mbali na hivyo amepata tuzo mbalimbali. Ameshinda tuzo kubwa duniani ambazo wachache kati ya miongoni mwa wanasoka wa kike wanaweza kujivunia. Ameshinda tuzo ya Laureus World Sports Woman of the Year mwaka 2024. Ameshinda tuzo ya The Best FIFA Women's Player mara 3 mwaka 2023, 24 na 25. Lakini Ballon d'Or ameshinda mara 3 mfululizo kuanzia mwaka 2023, 24 na 25. Mojawapo ya stori ambayo anasimulia hatoisahau kwenye maisha yake ni safari ya mwaka huu 2025 ambapo siku chache kabla ya mashindano ya Euro alipata ugonjwa wa viral meningitis. Ugonjwa huu unahusiana na homa ya uti wa mgongo ambao ulimfanya kulazwa hospitali. So tukio hilo lilisababisha hofu kubwa kwa mashabiki na taifa zima la Hispania. Lakini kwa moyo wake wa kuipigania timu alirejea haraka uwanjani na kuendelea kuonyesha kiwango bora kabisa. Na matukio kama haya anasimulia kwamba yanaonyesha sio tu kwamba alikuwa na uwezo wa kuipambania timu na uzalendo, bali pia alikuwa na nguvu ya kiakili na uvumilivu. Aitana Bonmati anatazamwa kama kiungo bora zaidi duniani katika soka la wanawake, kama msichana mdogo ambaye ametokea katika mji wa Catalunya mwenye ndoto ya kutoka chini hadi kuwa bingwa wa dunia. Ni mshindi wa Champions League, lakini ni mshindi wa Ballon d'Or ambaye ndiye binadamu pekee wa kike anamiliki Ballon d'Or 3 mtawaliwa akiwa amezichukua kwa mfululizo. Lakini pia anaungana na wachezaji wengine kama vile Michel Platini ambaye yeye alichukua mara 3 mtawaliwa kuanzia mwaka 1983 mpaka mwaka 1986. Lakini pia Lionel Messi ambaye yeye alichukua mara 4 mtawalia kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2012.